Mtita TV, Jena Mtita TV, Jena Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Na matokeo leo.
Viongozi tunatakiwa tugo marefa hapo kibao kuchezesha mechi za dabi, sio yani mechi za dabi za Tanzania, marefa wanachezesha ni watatu tu Tanzania hii. Hakuna refa mwingine.
Ingetokea matokeo
Siku zote. Tuna mechi ya tano. Hii sasa hivi naweza nikaita sio dabi.
Kwa nini?
Kwa sababu katika mechi zetu sisi sasa hivi kila mechi tukija tunafungwa. Tumepata suluhu.
Hauoni kama changamoto labda ni kikosi?
Changamoto sio kikosi. Kwa mpira tuliocheza pale 50-50. Watu walikuwa wanafika, watu wanafika. Tumenyimwa ile pale goli limeingia kamba, tunaambiwa offside.
Kwa hiyo unalilia offside au kuna lingine zaidi?
Nalilia sisi hawa malazimeni hawa. Lazimeni wa huku. Ukija kumwangalia na position iliyokuwa mimi tofauti. Leo mechi ya leo kiukweli refa katunyonga. Hii mechi ya pili ya dabi, mechi za dabi, ngao ya jamii refa katunyonga. Nyinyi wenyewe mashahidi mpo. Boka kamchezea alafu Kigili. Kaja katunyonga. Hii hapa ya pili anakataa hadi anasema offside. Offside gani ile?
Sio kwamba mashabiki wa Yanga ndio wanalalamika kwamba leo
Yaani nikwambie kitu kimoja. Mashabiki wa Yanga kawaida yao kitu kimoja, bendera ifuata upepo. Viongozi wetu, viongozi wetu, viongozi wetu, kama tunataka matokeo.
Wamefanyaje? Kwani viongozi wanacheza?
Viongozi hawezi wakacheza, viongozi ndio kila kitu. Wanajua refa anapangwa nani, anapangwa nani. Kila siku marefa watatu Tanzania, hakuna marefa. Mimi wazo langu TFF, marefa Tanzania kuchezesha dabi wapo watatu. Kuna marefa kibao. Mechi za dabi tumuone refa mwingine kila siku hao hao.
Tukiacha lawama kwa TFF na marefari, unahisi kwa matokeo leo kuhusu ubingwa Simba?
Ubingwa uko pale pale. Hii ndio kwanza mechi ya sita au ya saba.
Lakini mtani amekuacha.
Ameniacha sawa. Ameniacha sawa, ana kiporo sawa.
Ana kiporo.
Akishinda mechi yake anakuwa ananipita pointi ngapi? Kanipita pointi 5.
Una uhakika utatetea alama hizi?
Nitatetea alama 5.
Performance ya golikipa Musa Pinpin Kamara.
Yaani Musa Kamara mimi sina shida naye. Kwa performance goli lilofungwa la leo ni uzembe tu wa mabeki. Mpira pale ulikuwa unaenda kwa wavuni, Kamara kaja kaucheza vizuri, mabeki wetu tu performance pale kuja kuokoa mpira imeshindikana.
Ujumbe kwa wana Simba na viongozi?
Ujumbe kwa wana Simba, kwa viongozi, hii timu yetu bado tunaijenga. Bado tunaijenga na hapa tulipofika bado tuna safari ndefu. Hatuwezi kukatishwa tamaa kwa mtani kutufunga. Hii ni kawaida. Wao kila siku watapata furaha na sisi ipo siku yetu tutachekelea.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.